Niko na neno la Mungu kwa sababu yako, na hili neno ni lako, na kwa sababu najua kwamba Mungu amechunguza mioyo yetu, ametupatia neno hili. Mungu akinisaidia nikuhubirie dakika 10 alafu tuombe dakika 10, si ni vizuri? So get ready kwa sababu ya neno hili. Nataka kuzungumza kuhusu claiming our identities. Claiming our identities. Hiyo ni kusema ni kudai sasa identity ni ile kile kinakutambulisha wewe. Kwa mfano nikimwona elder hata pale kwa umbali, kuna yale mambo ambayo ninaweza kumwona hata kwa umbali na niseme ule anakuja pale ni elder. Kuna kile ambacho ninaona ndani yake, kuna vile hutembea, kuna vile maybe huzungumza, kuna vile mambo kama hayo. Na vile vile ukubali, mimi nakuuliza kwamba ukubali kusikiliza msingi wa hili neno, kwa sababu baada ya hapa tunaenda kuwa na maombi mengine, si maombi ya kawaida. Najua kwamba imekuwa muda sasa hatujaita altar call, lakini ninaenda kuwa na nafasi ya kuomba na kuombea watu siku ya leo, na najua kwamba Mungu atatutembelea kwa njia moja kubwa sana. Kwa hivyo Biblia inasema tunaweza soma neno la Mungu katika Psalm 139, Zaburi 139, tusome mstari wa 16 na 17. Psalm 139 verse 15 and 16. Biblia inasema mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Verse 16, macho yako yaliniona kabla sijakamilika, na kitabuni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijakuwa bado. In English maybe itaeleweka sana. Inasema ya kwamba my substance was not hidden from you when I was made in secret and curiously wrought in the lowest parts of the earth. Verse 16, your deed or your eyes saw my substance while I was still unperfect, and in your book all my members were written, and I was fashioned when as yet there was none of them. Usijali, ukisoma ni kama inakuwa complicated somehow, lakini nikueleze, Biblia inasema hivi ya kwamba Mungu alikujua ama alikuona, aliona frame ya wewe mwenyewe kabla hajakuumba, na alipokuwa akikuumba alijua kila kitu kinachokuhusu wewe, na he saw your unformed body, alikuona kabla haujaumbika na hujakuwa kile ambacho wewe uko. Na sasa the most important point, verse 16 inasema ya kwamba baada ya Mungu kukuumba kuna kitabu ambacho aliandika, na katika kile saizi unajua kwamba katika labda tukienda hospitalini wakati ambapo wadada wanajifungua watoto, kuna zile record ambayo inakuwa pale hospitalini ya kwamba kuna mtoto amezaliwa, yuko hivi, jenda yake na nini, na zile records zinawekwa mahali pale, na baadaye anapatiwa ile inaitwa birth notification. Kwa hivyo wakati Mungu alikuumba ama kabla hata wakati alidecide that you will be created, even before you started existing katika tumbo la mama, yeye alikuwa tayari amekuona, na kuna mambo Mungu alikuandikia, akaandika this is so and so, jina lake ataitwa mahali fulani ama ataitwa fulani wa fulani, na ataishi mahali fulani, na destiny yake nimeipanga ya kwamba ataendelea hivi, atasomea mahali hapa, na hatima yake mwisho wake katika maisha atakuwa hivi. So sio saizi Mungu anafikiria utakuwa nini.
Tayari katika kitabu chake Mwenyezi Mungu ameandika, and your full identity, your true identity iko pale katika kitabu cha Mungu. Lakini kuna jambo ambalo limefanyika. Watu wengi, maisha ambayo tunaishi siku ya leo, tunaishi tofauti na kile ambacho Mungu aliandika sisi tutakuwa. Kwa sababu kuna wakati ambapo shetani anakimbizana na sisi, lengo lake kubwa ni kuangalia yale mambo ambayo Mungu amekupangia mimi na wewe, na anaanza kuyaondoa na kuyaharibu. Kwa hivyo watu wengi unapata ya kwamba kile Mungu amekuandikia ya kwamba ndicho maisha utakaa kwa namna hii namna hii na your identity ni hivi, unapata watu wamekuwa wamebadilishiwa identities zao. Unapata unaishi maisha ya watu wengine tofauti na vile ambavyo Mungu alikuwa amepanga wewe ukuwe ukiishi. Kuna siku moja majuzi tu, hata my wife hakuwa anajua na ninaandaa neno hili, na tukaangalia maisha ya one of our relative katika familia yetu, na tukasema fulani, yeye hata ndiye aliniambia, akaniambia fulani, kulingana na vile mimi namuona, mimi naona ni mtu ambaye amebadilishiwa hatima yake. Yaani yale maisha yeye anaishi sio maisha ambayo anapaswa kuishi, anaishi maisha ya mtu mwingine tofauti. Na ujue ya kwamba hata siku ya leo vile tuko hapa, kuna watu wengi wanaishi maisha ya wenyewe, sio yale Mungu alikupangia. Lakini siku ya leo katika jina la Yesu tutakuwa na nafasi ya kuomba, and I'm going to pray for you. Nimejiandaa ya kwamba tutaomba watu waanze kurejeshewa zile identities zao ambazo shetani amewageuzia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Huyu mtu ambaye tulikuwa tunazungumzia, nimekwambia kwamba ni mtu wetu, si mtu aliye mbali na sisi. Ni mtu ambaye alikuwa Mungu amembariki, anaishi maisha ya juu sana, ameajiri watu, alikuwa na biashara branches nyingi sana. Lakini siku ya leo tunapomwangalia, na ni mtu mdogo tu, hatima yake imekuwa ya kubadilishwa. Maisha ambayo anaishi ni kama maisha mtu anaombaomba. Within a very short time ameondolewa katika kila kiwango cha juu cha maisha. Maisha ambayo alikuwa anaishi, alikuwa ameajiri watu, alikuwa na mambo makubwa katika familia, katika mambo makubwa. Jambo la kwanza, familia yake ikaharibika, kazi zikaweza kuisha, akapoteza ile kazi, akajikosea maana. Na siku ya leo anapoishi, hata ukikutana na yeye unamhurumia, kwa sababu adui ni mwongo na kazi ya shetani ni kubadilisha kile ambacho Mungu amekupangia, anakuletea mambo mengine ambayo Mungu hajakupangia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi ambao hatima zao zimekuwa za kubadilishwa, identity zao zimekuwa za kubadilishwa. Kama Mungu angekuambia kile amekupangia wewe ni nani, watu wengine tungeshangaa sana. Kama Mungu angekusaidia kujielewa ya kwamba yale mambo alipanga kwa maisha yako ni haya, tungekuwa na kushtuka sana. Biblia inasema katika Yohana 10 mstari wa 10, kuna mambo matatu shetani huja kufanya. Shetani huwa anakuja, John 10 verse 10. Shetani huwa anakuja kuiba na kuharibu, alafu anaua. Na wakati kile ambacho anaandamana nacho in your life hata siku ya leo ni kujaribu kugeuza kile ambacho Mungu amekupangia. Lakini tunaenda kusimama siku ya leo na kusema ya kwamba kama alikuwa ameiba atarejesha, maana hatafikia kiwango cha kuharibu na kuua. Maisha yako hayataharibiwa in the name of Jesus. And your true identity, kile Mungu aliandika kwa hicho kitabu ambacho tumesoma, that you saw my unformed body, na ukaiandika katika kitabu chako, siku ya leo tunaenda kuclaim in the mighty name of Jesus. Watu wengine ambao wamekaa mahali hapa, in fact hata Mungu akikufunulia mahali unapaswa kuwa, utashangaa. Wengine hata hawafai kuwa mahali hapa tulipo. Wanapaswa kulingana na kitabu cha Mungu cha hatima yako, wanapaswa kuwa mahali pengine tofauti. Lakini adui shetani anajua kumanipulate mambo. Na kuna watu ambao amedivert mambo yao mengi sana. Wengine walikuwa watoto ambao wanasoma vizuri, akakamata mawazo yao. Nakumbuka kuna siku na actually nilisikia hiyo testimony somewhere on Friday, na nilikuwa nimewaeleza hiyo testimony kwa sababu ilikuwa imetolewa mahali nikiwa, of a certain lady Ambaye ama kijana kulikuwa katika familia fulani, na katika ile familia kijana mmoja akawa na yale matamanio ya kuwa tajiri na akaenda kwa waganga. It is a true story, sio hekaya za Bunwasi, ni hadithi ya kweli, jambo ambalo lilifanyika. Na huyu kijana akaenda kwa waganga na akasema ya kwamba anahitaji afanyiwe ile kafara ili aweze kuwa tajiri. Na yeye akaelezwa wakati aliangaliwa na wale wakamweleza, unfortunately wewe hauna ile nyota ya kuwa tajiri, hawezi kuwa tajiri, lakini tukiangalia kwa familia yako kuna sister yako ambaye ana nyota ya utajiri na tuna uwezo wa kukubadilishia tukupatie nyota yake and you continue getting wealthy, na yeye achukue yale maisha ambayo ni yako. Na akaelezwa kile atafanya. Akaelezwa, nakumbuka kwamba kuna wakati nilitaja, akaelezwa ile njia atapitia, akaambiwa enda ufanye juu chini, uhakikisha kwamba umefanya hivi na hivi na hivi. Ukishafanya hivyo uje, kuna ile dhabihu ambayo tutakutolea na utakuwa tayari tumebadilisha hatima ya your sister. Na akaenda akafanya kama vile, akajitahidi akafanya kama vile ile aliambiwa. Baada ya kufanya hivyo, immediately sister yake akaanza kuwa ni kama mawazo inaharibika, mawazo akaanza kuwa ni kama mwenda wazimu aina fulani. Naye kijana akaanza kutajirika, akaanza kutajirika, akaingia katika mabiashara, akaendelea kuinuka, akapata sifa, kwa sababu tayari ameiba ile ambayo ilikuwa ni hatima ama identity ya sister yake. But I thank God kwa sababu wakati mmoja kukawa na mkutano mkubwa na mtumishi mmoja wa Mungu akatembea katika maeneo yale, na nakueleza ni habari ya kweli, sio mambo ya hekaya za Bunwasi, sio story za kusoma mahali. It is a true story. Na wakati kuliletwa huyu mchungaji alikuja katika maeneo wa familia ile, wakaona ni vizuri wapeleke huyu msichana wao akaweze kuombewa, maana watu walikuwa wanaombewa na wanapona. Alipofikishwa pale, yule mtumishi akasaidiwa na Mungu na akamweleza kwamba wewe haukupangiwa na Mungu uwe jinsi ulivyo, lakini kuna kitu kilifanyika kwa maisha yako na identity yako ikaweza kuibiwa, lakini kwa sababu Mungu amekuonea huruma, tunaenda kurejesha your identity siku ya leo. Na akamwombea yule msichana. Alipomwombea yule msichana akapona papo hapo. The unfortunate thing ama jambo baya lililofanyika, wakati msichana alipona, kijana mahali alikuwa naye akakufa papo hapo. Kwa familia ni brother and sister. So the moment huyu alikuwa ameiba hatima na msichana akaanza kuwa punguani, msichana anakaa maisha ya madawa, yani afikiria anakaa tu mjinga mjinga, na kijana anaendelea kunawiri na kupanda juu sana katika utajiri na mambo makubwa. But wakati ambapo hatima sasa alinyang'anywa hatima ya dada yake na akarudishiwa, ndio nilisema mahali alipokuwa hakuishi tena, lakini alikufa. Yale mambo yalifanyika simultaneously, ya kwamba hiyo incident inafanyika hivi ya kurejeshewa na yule amenyang'anywa na maisha yake yakafika hapo. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, ninajua ya kwamba Mungu ametumana, maana ameangalia katikati ya watu wake na ameona kuna watu wanaishi maisha ambayo sio yao. Biblia imesema ya kwamba God saw your unformed body, na akaandika hatima yako kwenye kitabu chake, kwa hivi ya kwamba shetani hawezi kuingia katika kile kitabu kufuta. Sasa kile yeye anafanya, anajaribu kubadilisha, to manipulate kile ambacho Mungu alikuandikia ni chako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mwaminifu kwa sababu yeye ana uwezo wa kurejesha. Na siku ya leo tunaenda kuomba. Nimekuwa wakati mwingine hata mimi hata bila kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Siku ya Sunday tulikuwa na ibada ya deliverance pale Mbaoine. Na tulipokuwa tukiendelea na ile ibada, I identified, I discovered a lot of things. Niliweza kuelewa mambo mengi sana. Tuna watu ambao tunaishi na wao hivi kanisani, na hata vile nilikuwa nasema kwamba hata bila kusaidiwa na Roho Mtakatifu ninaweza kueleza ya kwamba fulani maisha ambayo anaishi hakika sio maisha yake.
Anapaswa kuwa akiishi maisha mengine tofauti na yale ambayo aliyo, lakini adui anakuja na kuwekelea watu mzigo. Siku ya Jumapili nilifurahia Mungu sana, maana alitutembelea kwa njia ya ajabu na watu tukaweza kuwa na karibu kanisa mzima tukawa na ibada ya deliverance na watu wakakombolewa wakafunguliwa. Na kuanzia siku ya Jumapili zile shuhuda nimekuwa nikipokea ni nyingi kuliko siku zote nimewahi kuhudumu katika maisha yangu, na nina imani ya kwamba hata siku ya leo tunapoenda kurejesha identity za watu ambazo zimeibiwa, adui lazima aachilie identity ya watu kwa jina la Yesu. Maana watu wengine mnaishi maisha ambayo si yenu. Hata wewe unajua kabisa mahali ulipo sio mahali unapaswa kuwa. Mungu hakupanga kwamba wakati kama huu uwe ukienenda katika zile njia ambazo unaendea. Yaani watu wengine hata kuishi tu, hata kukidhi yale mahitaji unapata ya kwamba ni shida, unataabika sana just to cater for the needs ya familia yako. That is not the will of God. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba tukisoma Isaia 42 verse 22, nataka tuombe. Sikuwa nataka kuhubiri kwa muda mrefu, nataka tuombe. Isaia 42 verse 22, Biblia inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, lakini hakuna anayewaokoa. Wamekuwa mateka, wala hakuna anayesema waachiliwe. Tusome tena, ama sijui Deacon Benson utusomea kwa Kikuyu, maana this is very powerful.
Ĩrauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, andũ aya nĩ atunye indo ona magatahwo, othe manyitĩirwo nĩ mĩtego marima-inĩ, na makahithwo nyũmba cia korokoro thĩinĩ, matariĩ ta marĩ nyamũ cia kũguĩmwo, na matirĩ na wa kũmahonokia, na magaikara marĩ atahe, na gũtirĩ wa kuuga ũũ nĩ macokio kwao.
Aha. Yes. Yes. Amen. Neno hili linasema ya kwamba hawa ni watu, na wale ambao wengine wameketi mahali hapa, ni sisi tunaongeleshwa na neno hili ya kwamba hawa watu wameibiwa, wamefanyika mateka, wamefungwa kwenye mashimo, na hakuna mtu ambaye anasema waachiliwe. Yaani Mungu anangoja mtu akusimama na aseme hawa watu ambao wameshikwa mateka waachiliwe na waanze kuishi maisha yao ya uhuru. Lakini unapata ya kwamba hakuna mtu anasimama kwenye pengo na kusema mambo yale. Lakini tunakubaliana ya kwamba siku ya leo, tarehe hii ya leo 26 mwezi wa 10, tunaenda kutangaza wale wametekwa mateka, wale wameibiwa, zile identity zimebadilishwa, zinaenda kuachiliwa na wenyewe wanaenda kurepossess their identities in the name of Jesus. Hallelujah. Tunapoendelea hivi, wakati wewe na Biblia inasema kwamba mwizi in the book of Proverbs chapter 6 verse 31, Proverbs 6:31 inasema kwamba mwizi anaweza kuiba na aende na watu wasio na shida na yeye, lakini akikamatwa, the Bible says, akikamatwa kile ambacho ameiba atalazimishwa kurejesha mara saba. Kuna yale mambo ambayo sijui kama mnaelewa hili neno na uzito na ile kukasirika Mungu ako nayo kwa sababu ya adui kuiba identity ya watu wake. Lakini Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema kwamba mwizi akikamatwa, na shetani ni mwizi ambaye siku ya leo anaenda kuachilia kile ambacho ameiba in the name of Jesus. Na Biblia inasema kwamba mwizi akikamatwa atalazimishwa kurudisha mara saba kile ambacho ameiba in the name of Jesus. Biblia inasema kwamba katika Psalm 126 verse 1 to 4, Bwana alipowarejesha mateka wa Zayuni, tulikuwa kama waotao ndoto, tulipiga kelele za furaha Na kwa hivyo siku ya leo nina imani tunaenda kuondoka mahali hapa na sauti za kelele za furaha ya kwamba Mungu amewarejesha walio mateka. Tusimame kwa miguu yetu, maana nataka tuwe na nafasi ya kuomba na kuclaim zile identity, kile ambacho unasikia ya kwamba adui aliweza kubadilisha. Kuna maeneo fulani kama vile tuliona our relative, tukaangalia tukaona maisha yake anayoyaishi sio maisha yake haya, anaishi maisha ya watu wengine. Alikuwa tajiri, alikuwa ameandika watu kazi. Siku ya leo hata chakula cha peke yake ni shida. Hiyo sio identity yake ambayo anaishi ndani yake siku ya leo. Lakini katika jina la Yesu, kama wewe kuna mahali ambapo unasikia umebadilishiwa, nataka tukuwe na nafasi ya kuomba mbele zake Mungu, maana nina imani kuna watu wanafunguliwa. The same God aliyetushukia kwa nguvu za kuwakomboa watu, siku ya leo tunaenda kuwakomboa watu. Biblia imesema, tazama hawa ni watu walioibiwa na wameshikwa mateka na hakuna mtu anasema waachiliwe. Siku ya leo hatutanyamaza, tunaenda kusema waachiliwe katika jina la Yesu. Tunapoenda kumwabudu Mungu kwa kifupi, labda uko mahali hapo na unasikia ndani yako ya kwamba kuna mambo ambayo yameibiwa. Unasikia ndani yako kuna maisha unaishi ambayo sio yako. Kuna mtoto wako anakaa maisha sio yake. Mtoto alikuwa mwerevu, ameenda akiwa mpumbavu. Na nashukuru Mungu kwa sababu hata hii wiki kabla haijaisha, kuna msichana mmoja alikuwa ametoka Narok. Ni mama wa umri mdogo, ametoka Narok, akaja akaniambia kwamba mtoto wake yuko grade ya sijui 4 ama 6, na hiyo mtoto mbeleni alikuwa na perform vizuri katika zile positions za ranking ya watoto. Huyu mtoto alikuwa anakuja nambari 1, 2, akiwa amerudi nyuma sana ni 3. Lakini alikuja na huyu mtoto, huyu mtoto amekuwa hata kuandika jina lake haandiki. Ameshindwa mpaka kuandika jina lake. Na alikuwa ametoka Narok, akakuja na huyu mtoto kwa ofisi, na tukaendelea kuombea yule mtoto, na nikaongea na huyu mtoto, kisha baadaye nikamwombea. Baadaye na nikamuuliza maswali kidogo pale, najaribu kumwambia aandike jina lake, amesahau kabisa. Mtoto ambaye alikuwa anaongoza. Na nikakuja kuelewa kwamba hii sio jambo la kawaida, ni identity ya mtoto imeibiwa. Lakini kwa sababu ninajua kile kimeibiwa kuna uwezekano wa kurejeshwa, nikamwambia mama yake ya kwamba ni lazima turejeshe identity ya huyu mtoto. Juzi ameniandikia akaniambia wakati ambapo amekuja kufunga shule, mtoto hadi sasa nyumbani anaongea Kiingereza, ambaye amerejeshewa identity ambaye ilikuwa imepotea. Bwana Yesu asifiwe. Our God is able to restore. Ninajua watu wengi mko hapa, maisha ambayo unakaa si maisha yako, lakini Mungu, ninakumbuka tulipokuwa tukiingia mwaka huu, Mungu alituahidi mambo mengi na akasema kutakuwa na reconciliation, mapatano, na akasema maeneo fulani, maeneo mengine ambayo kutakuwa na mapatano ni watu kupatanishwa na their true identity, ya kwamba wewe mwenyewe the original you, kama vile Mungu amekuandikia ya kwamba leo unapaswa kuwa mahali fulani, ukifanya kazi fulani, unapaswa kuwa umeajiri watu fulani, unapaswa kuwa kwa familia fulani. Lakini leo ukiangalia hivyo sivyo mambo yalivyo. Mambo yamebadilishwa. We are going to reclaim our identities in the name of Jesus. Hallelujah. Nilifurahia kupokea ushuhuda wa huyo mtoto, na sijui kama kuna yeyote mahali hapa. Nakumbuka pia majuzi bado katika kanisa la Maoine tukawa na mtoto ambaye mama yake alikuwa mshirika wetu, lakini akapumzika na akaacha yule mtoto. Mtoto sijui ako grade ya ngapi yule mtoto. Na ikawa ya kwamba pia na yeye hata sijui ni grade 5 ama ako grade 5. Huyu mtoto pia hata kuandika jina hajui, na mama yake alimwacha akiwa mtoto mzuri. Tukapatwa na huruma na tukamwombea mtoto huyu. Siku ya leo vile vile huyo mtoto tuna ushuhuda ya kwamba kuna mambo Mungu amefanya. Ameshamrejeshea hekima yake. Our God is able to restore. Biblia imesema, tumesoma na wewe, ya kwamba hawa ni watu ambao mambo yao yameibiwa, lakini hakuna mtu anasema warudishiwe, hakuna mtu anasema waachiliwe, bali neno limesema mwizi akishikwa, kile alikuwa ameiba Kitaachiliwa na atarudisha mara saba in the name of Jesus. Siku ya leo kuna mambo ambayo yatarudishwa kwetu na kuna watu ambaye Mungu atabadilishia maisha. Najua tumeomba maombi mengi, lakini Mungu anaenda kudhihirisha ya kwamba neno hili ni lake. Labda sio wewe binafsi, labda ni mtoto wako, labda sio wewe binafsi, ni ndugu ambaye mmezaliwa pamoja. Labda mimi nilikuwa nalilia Mungu namwambia tumelelewa katika maisha ya Ukristo kama watoto. My sisters wakafika mahali wengine wakaanza kuingilia mambo ya ulevi, wako watoto wadogo. Wengine walianza kulewa wakiwa form 3, wanaachia shule mahali pale. But I went before the Lord na kumwambia Mungu ya kwamba destiny zao hazitabadilishwa, na tukaanza kuclaim siku ya leo, maana Mungu amekusaidia kujua ufahamu huu, unaweza kurejesha mambo ambayo familia imeanza kuibiwa. Haleluya! Tunaenda kuwa mbele zake Mwenyezi Mungu. Andaa moyo wako na uweze kuangalia ni maeneo gani haya ambayo shetani ameiba mambo. Kama ni wewe binafsi, nasikia tayari nguvu za Mungu ziko mahali hapa, na kuna watu wanaenda kurudishiwa mambo ambayo adui ameiba, na alikuwa wameanza kuishi maisha yenye sio yako. Oh, katika jina la Yesu utaandaa moyo wako na utachukua hatua ya imani, utakuja mahali hapa mbele, maana nitaomba na wewe. Kuna deliverance zitafanyika hapa. Kuna watu, unajua hata yale mambo ya magonjwa ya hapa na pale, mara kwa mara magonjwa sio mpango wa Mwenyezi Mungu, haijaandikwa hivyo kwenye kitabu chako cha hatima. Mambo ya kuombaomba wakati mwingine mpaka chakula inakuwa ni shida, sio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu huyo mtoto kwa kwamba amekuwa mjeuri nyumbani na anafuata njia yenye unaona amepotea. That is not the will of God in the name of Jesus. Nilipatwa na huruma majuzi, niliona mtoto hapa, mimi sijawahi kumuona, ambaye anatembea akisaidiwa. Nataka kuombea huyo mtoto na Mungu atamsaidia. We are going to recover even that sight in Jesus' name. It was not written in the book of destiny that she will be like that in Jesus' name. Tunaenda kuomba and things are going to happen in Jesus' name. Sijui ni mambo gani haya yameibiwa. Kuna Mungu adui anaachilia. Biblia inasema ya kwamba adui akikamatwa atafinywa tumbo na kile ambacho ameiba ataweza kukitapika katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Andaa moyo wako. Kuna nguvu nyingi hapa. Kuna nguvu nyingi hapa. Kuna nguvu nyingi hapa za kukomboa watu, za kurejeshea watu identity zao. In the name of Jesus. Na sauti yake anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Bwana anaitana kwa sauti yake, anasema uje kwake siku ya leo kurejeshe. Watu wameishi maisha ambayo siyo yao. Watu wameishi maisha ambayo siyo yao kwa sababu adui alibadilisha identity. Lakini siku ya leo Bwana anaenda kurejesha. Rekata salama bozaya. Bwana, wewe ni mwaminifu. We give glory to your holy name. Oh, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Tangaza ni maeneo gani, ni nini hiki kimeibiwa kwa maisha yako. Nasikia nguvu nyingi sana, nasikia nguvu nyingi sana, maana kuna watu wanahamishwa, kuna watu wanahamishwa siku ya leo. Yes, in the name of Jesus. Oh, rekeshelebozi ataya. Kama vile imeandikwa kwa kitabu chako, hivyo ndivyo Mungu anarejesha, hivyo ndivyo Mungu anarejesha, hivyo ndivyo Mungu anarejesha vile amekuandikia.
Sio maisha ya kuomba, sio maisha ya madeni, sio maisha ya kuzunguka, sio maisha ya kusumbuliwa, sio maisha ya kushindwa na stress. Hapana, Bwana ameandika maisha ya amani. Anasema, ninajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani, ni mawazo ya amani, ni mawazo mazuri, to give you hope and a future. Reka yandarabosetaya. Come now, my God, and start rescuing your people. Njoo Bwana, uanze kurejeshea watu hatima zao. Kuna nguvu Bwana ameachilia hapa. Oh, kuna nguvu Bwana ameachilia hapa, maana kuna watu wamebadilishiwa maisha, kuna watu wamebadilishiwa. Rekayanderereremos. Oh, rekamayanderereremos. Kwa mikono yako na kwa miguu yako utasikia umeanza kufunguliwa, utasikia kuna minyororo inaondoka, utasikia kuna minyororo inaondoka. Wengine ni katika mawazo yako, utasikia kuna vitu vinatoka, maana mawazo ilikuwa imeibiwa, umepatiwa mawazo mengine, sehemu ambazo zina maumivu, magonjwa na hata maeneo mengine kwenye mwili. Adui ameleta kile ambacho sio chako, na siku ya leo tunarejesha. In the name of Jesus, we call back our identities. Tunarejesha identity zetu tena. Kwa hiyo miguu utasikia minyororo fulani inaondoka. Kwa hiyo mikono utasikia wepesi. Wengine in the name of Jesus. Wengine utasikia ni kama kuna moto umeshuka juu yako. Ni nguvu za Bwana zikiendelea kufanya kazi. Already kuna watu wanahudumiwa. Utaanza kujiona kwa ile sura ambayo Mungu amekuwekea. Wewe sio masikini kwa kitabu cha Mungu. Wewe sio ombaomba kwa kitabu cha Mungu. Wewe sio mtu wa vibarua kwa mikono wa Mungu. Hapana, tunakataa. Reka ya ndarababosaya. Lazima turudi mahali ambapo Mungu alipanga. Hawa ni watu wameibiwa, hawa ni watu wamefungwa, lakini hakuna mtu anasema warudishwe. Leo ninasema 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 warudishwe. In the name of Jesus. Bwana anatembea na funguo za mamlaka, anafungua waliofungwa, anafungua waliofungwa. Tumeelezwa wengine wako kwenye mashimo, wanaondolewa kwa yale mashimo. Bwana anatenda, Bwana anatenda, Bwana anatenda, Bwana anatenda. God is doing it in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus. Yes, Lord, in Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I restore her sight. I restore her sight. I restore her sight. I restore her sight. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rikashadarararabos. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Tunarejesha macho yake. We restore her eyes. Be restored in Jesus' name. Shatarararabosea. Kilichoibiwa na adui, I call back. I call back. I call back. In the name of Jesus. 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 Kuna kazi inafanyika. Bwana, you open the blind eyes. You open the blind eyes. You can restore these ones. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mana gĩtihenanagia niĩ Jehova, atĩ ciugo ici ciakwa ciumanĩte na kũrĩ niĩ Ngai wa Isiraeli, na nĩ ndĩcihũrĩte mũhũri niĩ ndĩ Ngai, nĩ ũndũ wa arĩa marũgamĩte kĩgongona-inĩ niĩ Jehova, ona arĩa mehingĩte nĩ ũndũ wakwa niĩ Mwathani.
In Jesus' name. Father, we thank you.
Mimi nimetenda mimi Jehova Mfalme, ni kazi yangu mimi Bwana, ni kazi yangu mimi Jehova, ũguo nĩguo njĩkĩte nĩ tondũ ndĩ Ngai, ni mimi Mungu wa Isiraeli.
We shall restore even the eyes that are blind. In Jesus' name. Tembea Bwana ukirejesha watu.
Mashanda ya Masaya,
Rakashatarababozanda. Bwana anarejesha. Kuna kazi inafanyika hapa. Kuna kazi inafanyika hapa in Jesus' name.
Mashanda, Baba,
Inua mikono yako, Bwana anakuponya.
Shanda, Orakata ya Masaya,
God is healing you in Jesus' name. Yes, in Jesus' name. Tunatangaza Bwana kile kilifanyika kwa macho haya. Wewe Bwana umenena ya kwamba unarejesha. Oh, ni nini kilichogumu kwako? Adui, achilia. Achilia hatima ya mtoto huyu. Achilia. Haijalishi ni nini kilifanyika. Haijalishi ni nani aliongea. We restore her sight in the name of Jesus. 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 Tunatangaza rejeshewe katika jina la Yesu. Thank you, Redeemer. Restore her sight. Restore her sight. Rejesha macho yake in the name of Jesus. In Jesus' name. Hallelujah. We thank you, Lord. Are you seeing anything? Yes. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Anarejesha macho ya msichana huyu. Anarejesha macho ya msichana huyu. Anasema ameanza kuona kidogo. Na Yesu ni mponyaji. Katika jina la Yesu. We give glory to Jesus. Anarejesha, anarejesha, anarejesha katika jina la Yesu. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Unaona mkono wangu? Yes. Angalia hapa. Unaona mkono wangu? Unaona mkono wangu? Bado unauona? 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 Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. In the name of Jesus. Kama anarejesha hata na wewe kile ambacho kimeibiwa kwa maisha yako, Bwana anaenda akirejesha. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako kabisa. Kile ambacho kimeibiwa, tunaomba Bwana arejeshe. Bwana arejeshe. Bwana arejeshe. In the name of Jesus. Asha tusaidie huyu. In the name of Jesus. Something is happening in Jesus' name. Oh, in the name of Jesus. Be restored in Jesus' name. Be restored in Jesus' name. Sitaki tunyamaze. Wewe unajua ni nini kimeibiwa. Your identity. Your identity has been taken. May you receive it back. Kile kimeibiwa kwa maisha yako. Kile kimeibiwa kwa maisha yako. Yes. Kiachiliwe siku ya leo. Kiachiliwe siku ya leo. Wachilie huyu in the name of Jesus. Chochote kimeibiwa kwa maisha yake. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wachilia maisha yake. Wachilia familia yake. Wachilia hatima yake. Wachilia identity yake. Yes. Be released in the name of Jesus. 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 Chochote kimeibiwa kwa maisha yako, tunatangaza kiachiliwe. Be restored in the name of Jesus. In the name of Jesus. Bwana achilia, Bwana achilia kile ambacho watu wako Bwana kimenyang'anywa.
Familia hii kwake binafsi na kwa watu wao. Let it be restored right now, right now. Yes, the power of God is upon you. The power of the restoration is upon you now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Your identity be restored today. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, we give you glory. Father, I give you glory. Let it be restored. Let it be restored. Let it be restored. In the name of Jesus. Pastor Esther na Elder, tusaidiane hapa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Let these identities be restored in Jesus' name. Tuendelee kuwawekea mikono. Kuna jambo Bwana anataka kufanya hapa na kuthibitisha wazi ya kwamba amerejesha mambo yale yameibiwa hata kwa vijana wetu. They are being released. They are being released. They are being released. They are being released in the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes. Wachilia mambo ya kijana huyu in the name of Jesus. Reka shatarababozai. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I restore your true identity. Whatever has been taken away from you, let it be restored just as it is in the God's book of your destiny. That book that pertains your destiny. Yes, may you start living according to it today. In the name of Jesus. In the name of Jesus. There is a power of God that is working in you now. That is working in you now. Your story is being changed in the name of Jesus. In the name of Jesus. Restoration. In the name of Jesus. Rekashatarabaraba. Endelea kuhudumiwa na Bwana. In the name of Jesus. Rekashatarababosa. Inua mikono yako. Bwana anakutendea. Open your heart. Open your heart. Jiachilie mbele za Bwana. Yes, katika jina la Yesu. Chochote kimeibiwa kwa maisha yako, tunarejesha leo. Tunarejesha leo. We restore. We restore. We restore. Tunarejesha. Rudishiwa. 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 Kila kimeibiwa kwa maisha yako, rudishiwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bwana, ninakulilia kwa sababu ya dada huyu, kila kimeibiwa kwa maisha yake, ninaomba arejeshewe. Tunasema arejeshewe, tunasema arejeshewe. Whatever was taken away from her, I declare restoration right now, my God. Yes. Shatararabosia. Wachiliwa, wachiliwa, wachiliwa. In the name of Jesus. Fire, fire, fire of God. Fire of God upon you. Be restored. Wachiliwa, wachilia maisha haya. Restore, restore, restore. In the name of Jesus. Wachiliwa. Tunatangaza uhuru wako. Be released. Be released. Wachiliwa, wachiliwa.